Kwa siku ya leo kwa kazi moja ya kukabidhi pikipiki kwenye kikundi cha Town Service. Tulipokea maombi ya mikopo ya asilimia 10 ya jumla ya vikundi 15, lakini vikundi vilivyobahatika kupata mikopo ni vikundi 4 na thamani ya fedha zilizotoka ni shilingi milioni 56. Vikundi vya wanawake vilipata vikundi viwili, vikundi vya vijana kimepata kikundi kimoja ambacho ndo hiki hapa leo utakabidhi pikipiki hizi walizoomba, lakini kikundi cha walemavu kimepata kikundi kimoja. Kwa hiyo nikukaribishe kwa ajili ya kukabidhi pikipiki kwa hawa vijana ambao wamenunua pikipiki 6 kwa fedha walizopata za mkopo wa asilimia 10 kutoka halmashauri ya wilaya ya Tarime.
Majina naitwa Amos Sagara, diwani wa kata ya Sirari. Tunajua kwamba ndugu zetu wa kikundi cha Town Service cha vijana Sirari ambacho kimejikita katika kijiji cha Sokoni, ni kama alivyoeleza katibu kwamba kilivyoanzishwa mara ya kwanza walikopa pikipiki mbili, leo hii tunakabidhi tena pikipiki sita. Ina maana hizi pikipiki ni kwa ajili ya manufaa yao, na hizi fedha ambazo tumewakopea ni fedha ambazo ni fedha za asilimia 10 za halmashauri ya wilaya Tarime ambazo zinatokana na mapato ya ndani. Kwa vijana ni asilimia 4, kwa kina mama asilimia 4 na walemavu 4, asilimia 2. Kwa hiyo jumla asilimia 10. Hawa wamechukua kwa ajili ya miradi yao. Wao wana katiba yao, lakini mimi ninachokijua kwa sababu tuko mji wa Sirari na ni mji wa kibiashara, ninaamini manufaa makubwa watayapata kwenye pikipiki zao hizi katika usalama wao, kujiingizia kipato, na zaidi sana mimi rai yangu ni kuwaomba kwamba kile walichokikopa waamue kukirejesha ili na wengine wakope. Lakini naamini kwamba kwa pikipiki sita hizi kulingana walivyowekeana mikakati yao ni gharama ya chini ambayo watarudisha polepole baada ya muda watakuwa wameshamaliza na mkopo wa halmashauri watakuwa wameshamaliza, kwa hiyo zitakuwa ni za kwao. Na vijana hao wamekuwa waaminifu kwa kuwa kurejesha fedha za halmashauri. Mara kwanza walivyopewa walirejesha, na malengo yao ni makubwa kwamba siku moja wawe na chombo cha moto kikubwa zaidi ya pikipiki. Lakini kwa mwanzo ambao wameanza nao pikipiki, ninaamini kwamba wakimaliza kuisha mkopo tena wanaweza kukopa tena zaidi. Si kwamba ni kwa sababu mapikipiki tu, hata hapa walipo kuna baadhi ya wanachama wengine wamenunuliwa ardhi na wengine wamejengewa kupitia na miradi yao wanaoifanya. Kwa hiyo tofauti na pikipiki tu, kuna miradi mingine ambayo mingi walionayo. Wanaweza kumkopesha mwenzao kununua uwanja, akanunua uwanja, baadaye akaanza kurejesha fedha, uwanja ukawa mali yake. Kwa mimi rai yangu ni kwamba wao waweze kuwa na ushikamano, amani na utulivu ili waendelee kunufaisha fedha hizi za Mama Samia Suluhu Hassan. Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya kata yangu ya Sirari, ambapo tumepata fedha nyingi kwa ajili ya vikundi hivi. Basi ni jambo jema. Nami vijana, endeleeni kutia moyo, mfanye kazi njema.
Kwa majina anaitwa Erasto Benjamin alimaarufu Bobu, ndiye mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Sokoni. Nashukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na halmashauri ya Tarime Vijijini kwa kuwawezesha kikundi cha Town Service kwa kuwapatia mkopo wa milioni 15. Wamewekeza kununuliana pikipiki, wamenunua pikipiki ambazo leo wamekabidhiwa hizi hapo sita. Kikundi hichi kikundi ambacho kinafanya vizuri sana, ni kikundi kiaminifu. Hii ni awamu ya pili wakikopeshwa pesa na halmashauri ya wilaya Tarime Vijijini. Kwa hiyo nilikuwa niombe halmashauri yangu pendwa iweze kutoa mikopo kwa vikundi ambavyo vimebaki ambavyo havijapewa mkopo, ili na wao waweze kupambana kujikimu kiuchumi. Nimshukuru sana mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya. Tunasema kwa pamoja, tano tena.
Kwa majina naitwa Steven Birahi, ni mwenyekiti mkuu wa kikundi cha Town Service. Kikundi hiki kipo ndani ya kijiji cha Sokoni, kata ya Sirari. Tupo pale wanachama vijana kwa ajili ya shughuli ya kuwezeshana, kuinuana kiuchumi, kumtoa mwanachama kutoka chini kumpandisha juu. Hii nianze kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anaifanya nchini Tanzania na kutuwezesha katika fedha alizozituma katika halmashauri ili tuwezeshe sisi wanyonge tulio chini kukopa na kuweza kufanya shughuli zetu. Bahatika kutuma maombi Ya kuomba mkopo kutoka halmashauri na maombi yetu yakajibiwa na tukapokea fedha taslimu shilingi milioni 15 pesa za Kitanzania kwa ajili ya kikundi chetu cha Town Service. Na pikipiki tulibahatika tukaleta pikipiki 6, zote zipo hapa na tukakabidhi wanachama, tukawekeana mikataba. Kwa hiyo wako pale wanafanya kazi vizuri kabisa, wanaendesha na wanarejesha fedha vizuri. Wakishamaliza watakabidhiwa kadi zao na zitakuwa halali kwa ajili ya mali zao.
Kikundi chetu kina maendeleo mazuri, kinafanya miradi aina tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna wanachama tumewanunulia viwanja, kuna wengine tumewajengea, na pikipiki ndo hizi, na mikopo yetu tunagonga hisa, tunakopesha wanachama kwa riba nafuu. Nimshukuru Samia Suluhu kwa kuweza kutuwezesha kupata fedha hizi za mapato ya ndani ya halmashauri. Tunamshukuru sana.
Kwa majina naitwa Faraja Steven Kibaki, mwenyekiti wa miradi mipango na fedha. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kupitia kwa Mheshimiwa diwani tumeweza kupata mkopo ambao umewezesha kununua pikipiki. Lakini pia kabla ya hapo tulipata mkopo huu tukaweza kununua pikipiki mbili, na hii ni awamu ya pili. Kupitia zile pikipiki za kwanza tuliweza kufanya miradi mbalimbali, na mimi naahidi tutaweza kurejesha kwa uzuri zaidi, na pia tutaweza kurudisha pesa hii kwa wakati sahihi. Malengo yetu tulionayo ni kwamba baada ya mradi huu ambao tumepewa sasa hivi tuweze kuwa na gari ya town service ambayo tutaweza kufanya malengo mbalimbali ikiwemo kuinuana zaidi ya hapa. Nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia Mama Samia Suluhu Hassan kuja kwa mbunge wetu na diwani wetu Amos Sagara.
Kwa majina naitwa Mary Macha, ni afisa maendeleo halmashauri ya wilaya ya Tarime, kata ya Sirari. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu mikopo hii ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kwa sababu mikopo hii inasaidia sana kuinua watu wenye hali ya chini na kuinua vipato vyao. Kikundi kimojawapo cha vijana cha Town Service ambacho kimepata milioni 15 kimefanikiwa kununua pikipiki 6 ambazo watakopeshana wenyewe kwa masharti nafuu ili vijana waweze kujikwamua kiuchumi kwa kuwa na kazi ambazo ni halali ili waweze kuinua vipato vyao.